Assalamu alaikum wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media popote mlipo. Karibu ni wadokeze yale ambayo imeweza kujiri siku ya leo ya Jumanne tarehe 5 Disemba mwaka 2023. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Habari za hivi punde ni kwamba msimamizi wa bajeti ama ukipenda kwa lugha ya Kimombo Controller of Budget Bi Margaret Nyakang'o ameweza kutiwa mbaroni siku chache tu baada ya kuweza kuanika serikali wazi kwamba wana waste pesa ambazo waliweza kuweka zaidi ya bilioni 1 kando za corruption. Na nielewa kukamatwa kwake kunakuja siku chache tu baada ya kuweza kuanika utawala wa Bwana William Samoei Ruto kwamba wana waste pesa za mwananchi ambazo mwananchi analipa ushuru kwa masuala ya corruption katika afisi za serikali. Karibu ni kueleze mengi tena zaidi, ni kuchambulia kwa undani kile ambacho kimeweza kusababisha, kile ambacho serikali inasema kwamba kimeweza kusababisha ameweza kukamatwa, lakini sote tunajua kwamba ni hii ambaye aliweza kufichua serikali. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, ukabonyeze kengele, kisha ukishafanya hivyo like video, alafu tuambie eneo ambalo ulipo ili tuweze kuona jinsi ambavyo tunasemezana. Kipindi ambapo unatu komentia, ingekuwa ni vizuri uweze kutuambia eneo ambalo ulipo. Kama ni +254 tujulishe mkoa wako, kama ni nje ya taifa la Kenya tujulishe mkoa wako, yani tujulishe taifa ambalo ulipo. Police arrest controller of budget Margaret Nyakang'o in Mombasa. Nanielewa, polisi wameweza kumtia mbaroni msimamizi, ukipenda msibiti ama ukipenda controller of budget Bi Margaret Nyakang'o. Je, Margaret Nyakang'o ameweza kufanya nini? Na mbona serikali imeweza kufufua makosa yake yenye hayana hata maana sasa hivi, siku chache tu baada ya kuweza kufichua kwamba serikali wanaiba pesa za mwananchi in the name it kwamba wameongeza bajeti. Controller of Budget Margaret Nyakang'o has been arrested in Mombasa for complaints filed against her in 2016. In a notice by the Deputy Director of Public Prosecution, Jacinta Nyamosi, Nyakang'o is among 11 individuals set to face 4 judges, including conspiracy to defraud and operating a circle without a license contrary to the law. Na nielewe mtazamaji wangu. So, katika kesi ambayo serikali ya Bwana William Samoei Ruto imeweza kufufua ni kwamba Bi Margaret Nyakang'o alikuwa na kampuni ambayo alikuwa na miliki 2016, na kampuni ile ilikuwa ina operate hapa nchini bila ya kuwa na leseni. Yale ni mashtaka ambayo yaliweza kufikishwa mahakamani mnamo 2016. Na nielewe mtazamaji wangu. Na yapita 2016 mpaka 2023, I think almost 7 years imeweza kupita. Alafu sasa hivi ndio wanakuja kuifufua serikali. Kumaanisha serikali ambayo ilikuwa kutoka hapo nyuma iliweza kumsamehe William Ruto, walikuwa na hudumu na Uhuru Kenyatta. Mbona basi kipindi kile hawakuweza kumkamata, sasa hivi ndio wanafanya nini? Ndio wanakuja kumkamata. Pili, swali ambalo Wakenya wanauliza, kama serikali inasema eti kwamba Bi Margaret Nyakang'o alikuwa na makosa. Unajua ukiwa na makosa mtazamaji wangu, kesi ikiwa imefikishwa mahakamani, kipindi ambapo serikali imeweza kutangaza nafasi kwenye nyadhifa mbalimbali, unakuta kwamba lazima waweze kucheki kwamba iwapo kama uko kwenye orodha ya wale ambao wameweza kufuja sheria za Kenya. Wanaangalia kama good conduct yako iko sawa, wanaangalia kama unalipa KRA. Hapa hivi wanatuambia kwamba hakukuwa na leseni ya kuhudumu, lakini kipindi ambapo aliweza kuteuliwa na Uhuru Kenyatta akuwe control of budget, Uhuru Kenyatta aliangalia akakuta kwamba kila kitu kiko sawa, leseni ilikuwa sawa, KRA analipa, kila mambo yalikuwa sawa. Ni kumaanisha kutoka mahakamani alikuwa cleared before aweze kuteuliwa kama controller of budget, kwa sababu sheria inakubali kwamba Hauwezi ukateuliwa kama uko na kesi mahakamani. Sasa hivi ndio serikali ya Bwana William Samoei Ruto inamkamata baada ya kuweza kufichua mambo fulani ambayo yanaendelea katika afisi za serikali, corruption ambayo inaendelea katika afisi za serikali. According to ODPP, there was sufficient info in evidence to judge the suspects with the four offenses. The ODPP received a letter from the complaint on October 31st, 2023 indicating the offenses alleged committed by the suspects. Yaani kesi hii tena imeweza kufufuliwa upya. Kesi imeweza kufufuliwa upya siku chache tu, kwanza hata siku mwezi moja ama miezi miwili. Miezi miwili pekee baada ya MARGRET NYAKANG'O kipindi kile cha mazungumzo ya bipartisan talks, kwenye ripoti yake ambayo imeweza kuwasilishwa katika afisi ya Raila pamoja na William Samoei Ruto, alipoweza kufika katika ile meza ya mazungumzo ya bipartisan alisema kwamba serikali inachafua pesa za mlipa ushuru. Serikali wanaongeza bajeti, hizo pesa zenye wanaongeza bajeti wanatumia corruption, wanatumia kama corruption. Watu fulani wanapewa hela, wengine wanapewa hela, wengine wanaongezewa mishahara, wengine wanapokea mishahara mara tatu. Hicho ndicho Bi MARGRET NYAKANG'O aliweza kutuambia. Sasa serikali hii imegundua kwamba wamekwisha gundulika, wameanikwa kuelekea kwa Wakenya. Alafu sasa hivi wamekwisha mkamata. Kumbuka siku chache tu baada ya MARGRET NYAKANG'O kutangaza kwamba serikali inalipa mishahara mara tatu watu wengine, tuliweza kuona Kimani Ichung'wah pamoja na Aaron Cheruiyot, seneta wa kaunti ya Kericho, wakidemand Mama MARGRET NYAKANG'O aweze kuresign ama akuwe impeached. Na nielewe mtazamaji wangu, watu wakasema kwamba ngoja tu, hata miezi michache iwezi kapita bila ya kusikia Mama MARGRET NYAKANG'O scandal imeweza kumpata. Si ndio hii? Si ndio hii? Yaani ishara tosha kwamba hii serikali kipindi ambapo nafanya kazi kwenye serikali kuu haupaswi kuweza kufumbua yale mabovu yote ambayo yanafanyika kule. Kitu ambacho unapaswa kufanya ni kuweza kuingia ndani na wewe muendelee kuloot, muendelee kuiba pesa za Wakenya. Lakini MARGRET NYAKANG'O akakataa. Mkisii akakataa, hawezi akapata rushwa. Sababu nasikia kwamba MARGRET NYAKANG'O ni Mkisii, akakataa kwamba hawezi akapata rushwa. Kitu hichi kinanikumbusha vile vile Bwana David Kenani Maraga kipindi kile 2016, 2017, wakati ule wa kesi ya urais ambao Raila Odinga alikuwa amefikisha mahakamani. Maraga aliweza kutuambia kutoka mahakamani kwamba alishtukia tu banki yake, bank account yake imekuwa loaded with a lot of millions kwa sababu ya kesi ambayo ilikuwa imefikishwa mahakamani. Akasema kwamba yeye hawezi akachukua rushwa eti kwamba aweze kupitisha watu fulani eti kwamba waliweza kushinda uchaguzi, na ndio maana akaweza kunullify uchaguzi ule, akasema kwamba watu warudie. Mama Nyakang'o ameweza kufuata good example kama ile ya Maraga. Lakini sasa katika serikali hii ambayo iko mamlakani, ukijaribu kusema ukweli, wewe unakuwa adui wa serikali. Ukijaribu tu kusema ukweli tu hivi, unakuwa adui wa serikali na unakuwa mteja wa jela. Just imagine sasa, huyu ni mtu ambaye anafanya kazi kwenye serikali, amekamatwa. Kesho kesho utasikia Kenya Kwanza wameanza kupiga mdomo, she has to resign or she has to be impeached, she has to be fired. Utaniambia, utasikiliza sasa akina Kimani Ichung'wah, akina Aaron Cheruiyot, akina Samson Cherargei wataanza kuzungumza haya baada ya MARGRET NYAKANG'O kuweza kusema kwamba serikali ya Bwana Ruto ina waste pesa. As the control of budget, Nyakang'o's role involves monitoring the use of public funds, kitu ambacho anafanya, na aliweza kusema kwamba serikali ina waste pesa kwa sababu yeye ndiye anasimamia jinsi ambavyo pesa zinatumika hapa nchini. Monitoring use of the public funds in both the national and county government and preparing reports to the parliament on how the funds are utilized. Maybe sasa wameweza kuona kuna ripoti ambayo huyu Mama Nyakang'o atakuja kuandika.
Kuna ripoti ambayo Mama Nyakang'o atakuja kuandika, na huenda sasa hivi hizi ni vitisho tu wameanza kumwekea ili asikuje kuandika ripoti jinsi ambavyo serikali ina nini inatumia pesa vibaya. Kumbuka ukitumiwa DCI na ukiwa kwa serikali, jua kwamba wewe ni mtu mkweli. Unanielewa? Since taking office on December 4th, 2019, yani hata hajamaliza miaka mingi, si aliingia December 4th and yesterday was December 4th, 2019. Nyakang'o has been unearthing various graft and loopholes within the government. Unasikia Bi Nyakang'o tangia aweze kuingia mamlakani kama control of budget, amekuwa akiziba mianya yote ya serikali, akiziba mianya ya serikali ile ambayo wanatumia kuweza kuiba pesa za mwananchi. Na ukitaka kujua kwamba serikali haitaki mtu ambaye anaziba mianya, serikali haitaki mtu ambaye anasema ukweli, angalia kenye kimeweza kumkuta Mama Margaret Nyakang'o. Kwa sababu kipindi kile ambapo aliweza kufika kwenye ile kamati ya bipartisan, aliulizwa, wewe kama control of budget, hebu tupee maoni yako jinsi ambavyo unaona Kenya inaweza ikapunguza gharama ya maisha hapa nchini. Margaret Nyakang'o bila ya uoga akasema kwamba katika taifa la Kenya, yeye kama control budget, yeye kama msimamizi wa bajeti, amegundua kwamba watu wanalipa mishahara mara tatu. Serikali ya Kenya Kwanza iliweza kuweka mabilioni kando ya corruption katika bajeti ya 2023. Hivyo akasema kwamba yale mabilioni ya corruption yenye yaliweza kutengwa kwa corruption yawekwe kando, yatolewe kule, yarudishwe kwa subsidy. Pamoja na ile mishahara ambayo viongozi wengine wanapokea mara tatu itolewe pale, ichukuliwe kwa subsidy ili Wakenya waweze kupata vyakula vya bei nafuu. Umeweza kuona kitu ambacho kimempata? Na unasikia kwamba tangia aweze kuingia mamlakani amekuwa akiziba mianya yote ya wizi wa pesa za mwananchi. On March, sikiliza ile. On March 7th, 2023, Nyakang'o confessed that she was coerced to sign off 15 billion days before the 2022 general election. While appearing before the Parliamentary Public Petition Committee, she tabled evidence of the private chats with the former cabinet secretary who praised her to release the money days before the election. Nasikia Margaret Nyakang'o, unajua ni mtu wa ukweli, na ukweli wake ndio umeweza kumfanya amekamatwa. Kabla ya uchaguzi, katika evidence ambayo aliweza kuwasilisha mwaka huu katika komiti ambayo inasimamia utumizi wa pesa za umma, aliweza kusema kwamba alikuwa ameweza kuchochewa, kuhadaiwa aweze kusaini 15 billion za mwananchi zitolewe kwa benki na waziri wa fedha ambaye aliweza kuondoka, kitu ambacho anasema kwamba hakujua pesa hizo zingeenda wapi, lakini akaweza kukataa. Nyakang'o responded to the messages stating that she could not approve as she was out of office. The former CS, however, responded informing her that she needed to advise how to deal with the situation. Hiyo ni kabla ya uchaguzi. Hapo sasa tutaweza kusema kwamba ni ule utawala wa Uhuru Kenyatta. Utawala huu sasa wa William Samoei Ruto. Sikiliza. In September, she also raised the alarm over the 15.3 billion spent by National Treasury without approval. Unasikia? Septemba huu mwaka aliweza kupiga ukimya akisema kwamba 15.3 billion zinatumika vibaya na Wizara ya Fedha kuweza kupeana corruption. Viongozi wengine wanalipa mishahara mara tatu, wengine wanapewa hongo. Kitu hicho hakijaweza kusettle down vizuri na serikali hii. Nyakang'o accused the Treasury of spending billions without following the law, expressing fears that the funds could be misused. Alisema kwamba mbona unakuta mtu analipa mishahara mara tatu, pesa za mwananchi zinatumika vibaya, zinatolewa kwa serikali, zinachukuliwa kwa watu wengine. Na Nyakang'o akaweza kusema kwamba waziri wa fedha sasa hivi Njuguna Ndung'u anatumia pesa vibaya, na akasema kwamba iwapo maneno haya yataendelea hivi, mwananchi ndiye ataumia. Unanielewa? Sasa umeona kenye kimemkuta? Kwa kweli serikali huwa haitaki kabisa mtu ambaye anazungumza ukweli. Hiyo nayo ndio unafaa kujua.
Mtu hapaswi kuzungumza ukweli katika serikali hii. Mtu akaweza kuuliza swali zuri, swali bora kabisa. How was she cleared to be nominated for the job by anti-graft agency if the case is traced to 2016? The face of righteousness and wickedness is involved. Mtu anauliza kama mnasema eti kwamba 2016 aliweza kupatikana na makosa, aliweza kukuwa approved kivipi akuwe nominated aweze kuteuliwa kama control of budget kipindi ambapo alikuwa na kesi? Hiyo ni kumaanisha kwamba sasa hivi huu ukweli wake ambao ameweza kutoa jinsi ambavyo serikali hii inatumia 15.3 billion kwa njia ambayo haifai, pesa ambazo hazijakuwa approved, ndio imeweza kumfanya amekamatwa. Na nielewa Maina? Watu wengi wameweza ku raise some concerns about this. Watu wengi wameweza ku raise some concerns about this kenye kimeweza kumpata Bi Margaret Nyakang'o. Sikiliza. Huyu anasema kwamba government will punish you more than the way it punishes normal mwananchi. Huyu anamwambia kwamba Mama Margaret Nyakang'o, prepare, prepare. Unajua utakuwa punished vibaya tena zaidi kuliko jinsi ambavyo una punish mwananchi wa kawaida hapa nchini kwa kuweza kuwekewa taxes. Ni kwa sababu tu aliweza kuzungumza ukweli. Samuel Ekei akasema kwamba ukiona umetumiwa DCI, wewe jua unafanya mambo mazuri ambayo serikali haitaki. Serikali huwa haitaki kufumbuliwa, haitaki kuanikwa jinsi ambavyo mnatumia pesa za mwananchi vibaya. Ruto government has started eating the shares of Kenyans. Unasikia mtazamaji wangu? Wengine wanasema kwamba hasla tawala, ha? Hapana cheza na serikali iko imara. Ha? Unasikia mtazamaji wangu? Ha? Hiyo mkono wa serikali ni mrefu. Ukweli hautakikani Kenya, ukiona utashindwa kudanganya jiusuru. Unajua wanasema kwamba ha? Wanasemaje? Katika serikali hapa nchini hauwezi ukasema ukweli. Aidha ukisema ukweli utaweza kupatikana hata Mto Nzoia ukiwa umenyongwa. So Mama Margaret Nyakang'o amekamatwa juu ya kusema kwamba serikali imeweza kutumia 15.3 billion vibaya. Wazo lako ni lipi? Ha? Unaona ni haya makosa ya 2016 ndio yameweza kufanya amekamatwa, ama serikali imeanzisha kesi yao baada ya Margaret Nyakang'o kusema kwamba serikali inatumia pesa vibaya za mwananchi? Sema nasi narejea na mingi tena zaidi. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription, manake ukipiga subscription utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari moja hapa nchini. Tupatane kwa kanda ijayo. Majina yangu nafahamika kama Mr. Eagle 8.